Nitafika. Manake imekuwa muda mrefu kabla sijafika hapa Kakamega. Sasa nilikuwa na hamu sana na shauku kuja kuonana na watu wa Kakamega, kuonana na wazee, vijana na warembo. Sasa mimi nimekuja naleta salamu mingi kutoka kwa wafuasi wa ODM nje, ambao wameniambia ni mimi nikija hapa nitume salamu zao. Sasa hii mkutano wa Kakamega ni muhimu sana, manake kwa muda mrefu tulikuwa hatujakuwa na mkutano na viongozi wetu. Tulisema mwaka hii tutafanya uchaguzi wa chama, na mlianza kule mashinani mkapiga kura, alafu baadaye mkaenda kwenye wards mkachaguana, mkaenda mpaka kwenye branch constituency. Sasa nyinyi mmeteuliwa yote hapa, si nyinyi, sio hivyo? Sasa nyinyi sasa mmefanya harusi. Kwa hivyo mimi ninafurahi kuona vile nyinyi mmeungana pamoja. Umoja ni nini? Utengano ni? Sasa mimi nataka watu wetu waungane pamoja. Sasa ODM ni chama ya Wakenya wote. ODM si chama ya kabila mwingine moja. Kwa hivyo yale ambayo nimesikia hapa maneno imeniudhi sana, kusema ati ho fulani, hata kama wewe ni mwanasiasa, kama mwanasiasa mwenzako anakupinga, anakupinga kama mwanasiasa mwenzake. Mjumbe mmoja akiongea kutoka kule Ujaluoni, usiseme yeye ni Mjaluo. Kama wewe anataka wewe Wanjala, anataka wewe kama yeye, si yeye ni Mjaluo. Msilete mambo ya ukabila. Hii mambo hii ati huyo Munyolo anasema nini? Chama ya ODM iko kule Turkana, iko kule Mandera, iko kule Lamu, iko kule Kwale, iko kule Kisii, iko kule Kuria, iko Masaini, iko Kalenjin, kila mahali. Hata Mount Kenya iko ODM. Kwa hivyo ODM ni chama cha kitaifa. Kama nyinyi wanasiasa mnazozana hapa na namna hiyo, mwambie wewe ndio unaongea namna hiyo, wewe ni mpumbavu. Lakini sio Wajaluo, sio Wajaluo yote. Maana yake mimi kaona mimi na pande ile nizaliwa kule pande Jaluo, lakini vile vile mimi na watu wangu hapa. Huyu gavana wenu huyu anaitwa Fernandes Odinga Barasa, sio hiyo Odinga ambaye ametajwa ndio Odinga hii. Unajua namna hiyo? Maana yake babu yangu Odinga wa Raila alikuwa ni askari wa Mumia. Alikuwa ni askari wa Mumia hapo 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 Matungu. Kwa hivyo sisi tumetoka mbali kabisa na tuko na mchanganyiko kabisa katika Kenya hii. Sitaki siasa ya ukabila. Hiyo ni siasa duni kabisa. Sasa unaona sisi tuko na vijana. Lakini nyinyi mnajua mwaka juzi 2023 sisi tulikuwa barabarani. Si mnakumbuka? Sisi kama Azimio sisi tulikuwa barabarani. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya sava ifunguliwe. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya gharama ya maisha. Mambo mengi tulikuwa tunaongea. Mambo ya ufisadi tulinena wakati ile. Na pale jamaa wakaingia kule kwetu wakapiga watu wetu risasi. Wengi vijana wetu walikufa. Si mnakumbuka hiyo? Alafu sasa tukaketi chini, tukaweta tume, ikaenda ikazungumza. Kalonzo alikuwa pande hii, Ichung'wah pande ile nyingine, timu ile wakatenga report inaitwa NADCO report. Tulikuwa tunafikiri hii maneno itakwisha. Lakini wajamaa wale walikuwa na sita sita kuanza kutekeleza hiyo NADCO report.
Wakachelewa kupeleka kwa bunge mpaka baadaye Gen Z wakakuja wakasema enough is, na vijana wakatoka kwa barabara, wakatoka wakaniambia mimi, baba, wewe kaa nyumbani, umefanya ya kutosha, basi tumalizie wewe hii kazi hii. Na mimi nikakaa nyumbani. Vijana wakajitoka, kang'ang'ana kabisa, wakaenda, askari wamekuja, risasi wapi, kana pande hii, wakaingia kwa bunge, wakavamia bunge mpaka wabunge wakatoroka, eh? Wakaona mwaki, wakatoroka, wakaingia.